Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi an'ama alaina bi ni'mati al-islam wa huwa al-qa'il wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wa qala aidan thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im. Thumma salatu wassalam ala an-nabiy al-mustafa Muhammad ibn Abdillah al-qa'im bihuquqillah ma laqat illa wa farajaha Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa wan nasir al-haqqa bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Awali yote kabisa, kwanza kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutufikisha katika hadhara hii tukufu, hadhara ambayo kwamba imenawirika kwa mawali wa Allah. Nikiwatizama hapa mbele yangu, hadhara imepangika kwa wasomaji wa Qur'ani mabingwa kabisa. Vile vile iko haja ya kutaka rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja, kipenzi cha umma, mtetezi wa wanyonge, si mwingine ni Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wasalamuhu alayhi. Baada ya shukrani zangu hizi, shekhe wangu Al-Allama, nimesimama mbele yako kwa heshima na taadhima, si kwa sababu ya kuweza kusema, ni kwa sababu tu ya kutekeleza amri ya mzee wangu. Kila mmoja hapa anajua kazi yangu ni kubeba viatu vya Sheikh Alhaji, na wallahi alivyosimama akasema Arab, basi mimi nikajua anataka tuondoke nichukue viatu vyake. Kumbe ananipa majukumu ambayo sina uwezo nayo, lakini kwa sababu kazi alionipa ni kumsimamisha shekhe, mimi naomba nisiseme chochote isipokuwa aya zangu hizi nilizozitanguliza mbili. Ukipata nafasi ya kusimama utawaeleza watu ni neema gani alizotupa Allah, na neema hizi pia jamani huwa zitaulizwa siku ya Kiyama. Kwa haya machache inshallah, mimi kazi yangu ni kukabidhi maiki huyu shekhe aweze kusema nanyi. Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi la abghi bihi badala hamdan yuballighu min ridwanihi al-amala thumma as-salatu ala khairi al-wara wa ala sadatina alihi wa sahbihi al-fudala, amma ba'd. Ayuha al-hadirun, ni ndugu zangu ambao wamehudhuria katika hadhara hii, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa taufiki ya kukutana katika pahala hapa kwa ajili ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, labda niwakumbushe kidogo, wakati niko katika Madrasatu Shamsia Tanga Tamta, nimewahi kusoma maonyesho mara mbili pale. Kwa hiyo kwa daraja ambayo nimepewa kwa kumkaribisha shekhe hapa ni daraja kubwa. Kwa mimi naitakidi ni katika maonyesho ambayo nimepewa tena, miongoni mwa yanayopatikana katika hayo maonyesho ni kumkaribisha shekhe. Mimi sina daraja ya kumkaribisha shekhe, isipokuwa nipo katika maonyesho, nasoma maonyesho hapa inshallah. Ndugu zangu, sina ya kusema mbele ya mashekhe zangu hapa. Mimi nitamkaribisha Shekhe Ashrafu aweze kuzungumza na Waislamu ama amkaribishe shekhe. Kwanza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Unajua hizi zote ni akhlaki na tabia. Ukiona wapo walio kwenye tarika za kitabia, basi mnashukuru, sio kwamba hawajui kusema, wanajua. Kwa hivyo Sheikh, mimi nikuita Sheikh Suluta, naomba mpe nafasi mkaribishe Sheikh Ashraf, lakini nimekuona sasa, kesho nitaulizwa na saiba yangu, Yule kijana wangu alivyokuja ulimfadhili nini? Sasa mimi nakufadhili hiko, mpe Sheikh Ashraf pale, tafadhali. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hadhuruna, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nadhani kama wanavyosema wakubwa, haya yote ni mapenzi na taadhima. Kikawaida sisi wanafunzi wakisimama walimu zetu tunakuwa hatuna nafasi tena. Sisi twachukua fursa ya maneno yafuatayo kwamba idha fuqida almalihu falqabihu malihu, pindi wakikosekana wale wazuri zaidi na sisi wabaya tunaingia, kwa maana na sisi wabaya tunakuwa wazuri. Sheikh Alhaji, nadhani ilikuwa ni furaha yako tu kusikia mtasema kitu gani mbele za mashekhe. Wallahi tena mimi jinsi nilivyo au jinsi tulivyolelewa kwa Ustadh Muhammad, endapo kukiwa na wakubwa, hata kukaa huku sisi tunakaa kiunyonge. Sisi ilikuwa tukae kule mwisho mwisho kabisa kule, na kama kukaa tunakaa kule mwisho mwisho, basi kuzungumza ndo haitakiwi kabisa. Sheikh Alhaji, nafasi hii ya kumkaribisha Sheikh Ashraf, kwa mimi ninakuwa na kigugumizi. Naombeni mniridhie nafasi hii nikurudishie wewe mwenyewe. Wewe ni swahibu dari. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi labda niseme kitu kimoja. Sisi wanafunzi tulioko hapa, muweke nia ya makusudio kufanya kitu fulani au na mimi niwe kama mtu fulani, lakini sijui kama mmejifunza kitu fulani kwa hao waliosimama. Mimi langu ndio hilo tu, sijui kama mmejifunza. Mmejifunza? Basi naomba yaendelee. Inshallah. Tafadhali Ashraf.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa kaifa ufti wa Malikun fil Madina. Vipi nitatoa fatwa wakati al-Imamu Malik yuko Madina, Imamu Daril Hijra. Na mimi vile vile niungane na wenzangu katika kuitoa hii nafasi kwa samahati Sheikh Abdul Aziz, kwa sababu yeye ndo atasema kila kitu, sisi ni wa kusikiliza. Kwa maana hiyo, nukta nitakayomkabidhi nayo ni hii ifuatayo. Anasema mwenye kusema, fa idha madahtu Muhammadan biqasidati falaqad madahtu qasidati bi Muhammadin.
Aswaliwe Bwana Mtume Muhammad.
Sharafu lisani bidhikri Ahmad sayyidi fabidhikrihi nukfa alhumumu wa nahtadi.
Unapomsifu Mtume Muhammad kwa kaswida yako, wewe humsifu Mtume, waisifu ile kaswida. Ni sawa na unapomswalia Mtume, humuongezei chochote, bali wewe mwenyewe ndo wapata faida. Mazingira kama hayo ndio maana tumekusanyika hapa. Sasa maiki hii niipeleke moja kwa moja kwa samahati Sheikh Abdul Aziz, yeye atajua nini atazungumza hapa Chenene. Hapa kuna kabila nyingi Sheikh Abdul Aziz. Kuna dini nyingi. Sasa wewe mimi nakujua, sikuelekezi cha kusema. Kuna dini nyingi na kuna kabila nyingi. Tafadhal mashkuran majura.